President Ruto is really bringing to our county.
Wakazi wa kijiji cha Nyari, eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi, wameandamana hii leo wakipinga kuanzishwa kwa mradi wa uchimbaji madini ya titanium unaolengwa kujengwa eneo hilo na mwekezaji mmoja kutoka Uchina. Kulingana na wakazi hao, tayari wameiandikia barua Wizara ya Madini kusitisha utoaji wa leseni ya mradi huo, wakidai kuwa hawajahusishwa vilivyo na wala hawajakabidhiwa ripoti ya mazingira kuhusu athari za mradi huo. Mwekezaji huo anasemekana kunyemelea ardhi hiyo na kuahidi wakazi mwanzoni kuwatafutia hati miliki kabla ya kutangaza azma yake. Benson Chengo, mmoja wa wakazi, anasema wakazi wanahofia kupoteza ardhi yao kwani tayari mwekezaji huyo anakamilisha hatua za kutafuta leseni ya kuanza uchimbaji madini eneo hilo. Wakazi hao wameshtumu maombi yao kwa Wizara ya Madini wakitaka kusitishwa kwa utoaji wa leseni hiyo hadi wakazi watakapohusishwa.
No, akatuambia anataka kutusaidia na title deeds. Sasa watu wakakubali, hawakutuelezea kwamba kuna anataka kuchimba madini. Akatuambia anatusaidia kutupa title deeds. Watu wakapenda, lakini sasa kumbe alikuwa anazama, anatuchezea shere sisi ili aweze kutafuta kuchimba madini. Sasa sisi kwa sababu yeye hajafanya public participation, sisi tunasema hatutaki.
Tuna document ambayo tunahitaji kwamba ni Environmental Impact Assessment Report. Hiyo document hawajatupea mpaka sasa, na tunaona kwa hizo documents nyingine kwamba hata ameapply mining license. Tunashindwa, kwani huyu mtu hii nguvu ambayo anaipata inatoka wapi?
Muhimu ilikuwa ni waje wafanye public participation, watuambie tutapelekwa wapi, tutapata nini, mimea yetu vitakuwaje, lakini kwamba hakuna kitu ambacho tumepatana wala tumefanya, na sasa hii tayari license imeapplywa kwamba waje wafanye mining.
Watu wa Nyari hawajaelezwa kuhusu hii madini, na wale ambao walipewa 3,000 wakasaini hizo consent, hao si watu wa Nyari. Walitumia watu kutoka hata Kilifi North. Kilifi North hiyo haiko Nyari. Wananyari wako na ni wawekwe pamoja, waelezwe, ikiwapendeza wakaweze kuamua wawe wafanye uamuzi wao kwa pamoja.
Tusalie Ganze, wakazi wa vijiji saba.